Mbunge wa jimbo la Ngorongoro Emmanuel Oleshangay amesimikwa rasmi kuwa kiongozi wa mila, kwa maana kwamba Laigwanan rasmi, baada ya kufanyiwa tathmini kwa muda mrefu na jamii yake na kuona kwamba anafaa kushika nafasi hiyo. Zoezi hilo ambalo lilifanyika, maelfu ya watu walijitokeza kushuhudia sherehe hizo. Amesema kwamba kwake ni heshima kama kiongozi ambaye amekubalika na wananchi kupewa nafasi hiyo ya kuwa kiongozi wa mila, jambo ambalo sio kila mtu anapewa nafasi hiyo. Akizungumza kwa njia ya simu, ameeleza kwamba anashukuru sana wananchi wa Ngorongoro kwa kumpa heshima ya kuwa kiongozi wa mila, na yeye kama nafasi hiyo alivyoahidi ataitumikia kwa uaminifu.
Mimi nimesimikwa kuwa Laigwanan tarehe 3 mwezi wa 3 2024, lakini zoezi lenyewe lilianza kufanyiwa screening toka mwaka 2015 na lilifanywa kwa siri sana kwa miaka zaidi ya 8 bila mimi kujua chochote. Na pale niliposikia niliingilia, nilitaka kukataa mimi, nikatoa mimi ndama kwa ajili ya mtu mwenzangu, mtu mwingine apewe, lakini viongozi wa kijamii kwa maana ya Malaigwanani naamini walikataa, kwa sababu wakaenda kuchukua yule ndama wakafanyia kazi nyingine tofauti na ile ambayo mimi nilinuia. Lakini mwaka 2023 tarehe 3 mwezi wa 7 2023 walifika bomani kwangu wazee 4 na vijana 4 wakiwa na debe la asali, ambayo kwa kawaida kwa mila zetu wakishaleta debe la asali huna namna, maana yake unakubaliana na kile ambacho wamenuia kufanya. Na kinachofanyika kwa jamii ya Kimaasai, kwanza wanaangalia desturi yako, historia ya familia yako, maana yake iwe ni familia ambayo haina, tuseme kwamba haina kando kando, kuanzia bibi aliyemzaa baba yako, bibi aliyemzaa mama yako, babu yako, familia kwa ujumla toka vizazi vilivyopita mpaka sasa hivi. Pia wataangalia historia yako kuanzia ulipokuwa kijana mdogo, ulipokuwa kwenye umri wa umorani. Kwanza vitu vikubwa ni hiyo historia ya familia na ukamilifu wako pia kama mwanaume, lakini historia yako kama umekuwa mtu wa upatanishi ndani ya jamii, unapendwa na watu wengi, hasa rika lako ambalo umekulia. Kwa mfano mimi ni Korianga, wataangalia katika historia yako, je, umewahi kukutwa na kashfa aina yoyote? Kwa sababu vijana wana tabia za kuwachokoza wazee, lakini katika historia yangu haijawahi kukutwa doa. Lakini vitu vingine wanaangalia kama wewe ni mtu mwenye ushawishi ndani ya jamii na unasikilizwa na rika zote. Kwa hiyo wakishaangalia kwamba unazo hizo sifa zote, lakini pia sifa nyingine ya kipekee, lazima uwe mtu ambaye ni mpatanishi, ni lazima uwe mtu ambaye ni msaada kwa wengine. Katika historia yangu toka nikiwa diwani na mpaka sasa hivi nimekuwa ni mtu wa msaada kwa watu wote. Lakini jukumu pia walilonipa kama sasa baada ya kusimikwa kwamba niwe msuluhishi, niwe mpatanishi, niwe pia ni mtu wa kuunganisha jamii kwa ujumla, yaani maana yake bila kujali huyu ni maskini, huyu ni tajiri, huyu sijui hana akili. Ni lazima watu wote wawe wa kwako, hasa wakina mama ambaye ni wajane, hasa watoto ambayo ni yatima. Inapotokea kwamba kuna kesi ya kusuluhisha ndani ya jamii, unakutana na mtu ambaye, unakutana na yatima anaonewa, wewe kama Laigwanan ni lazima ukae upande wa mtu ambaye hana mtetezi. Ukikuta kwamba kuna mama anaonewa kwa sababu ni mjane, wewe kama kiongozi wa jamii wa kimila Laigwanan ni lazima uingie upande wa mtu anayenyanyaswa. Lakini pia Laigwanan ni lazima awe na sifa ya kutotaka au kupokea rushwa aina yoyote. Kwa maana ukiwa wewe ni Laigwanan alafu unapokea rushwa, unafanya maamuzi kulingana na kile ulichopewa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kingine, kwamba unapotaka kufanya maamuzi yoyote ni lazima kusiwepo na mianya yoyote ya rushwa, kusiwepo na element zozote za kushawishiwa. Ni lazima iwe ni kitu ambacho unasimama mwenyewe na kuamua kufanya maamuzi kama kiongozi kwa kuangalia ukweli na sio kitu kingine. Lakini pia ndio. Kwa hiyo lakini kingine ni lazima kwamba sasa kama kiongozi wa mila uwe mpatanishi kwa rika zote, uwe pia na heshima kwa watu wote, awe mdogo awe mkubwa. Lakini pia ni lazima uwe mkarimu.
Kama Mungu kakujalia chochote, ni lazima wale wanaofika kwako wakiwa na shida ushirikiane nao kile kidogo ulichonacho. Na ndio maana hata kwenye jamii ya Kimaasai huwezi ukapewa ulaigwana ni kama wewe ni fukara, kwa sababu utawapa nini wale wanaokuja kukulilia? Lakini pia ni lazima uwe mtu wa mawasiliano na watu wote. Anapokuja mtu au anapokupigia simu kwa sababu kuna tatizo, ni lazima upokee, uwasiliane nao, uzungumze nao, uwatatulie shida zao, hata kama ni usiku au mchana, muda wowote ambayo shida itatokea.
Na kwa nini mwanzo ulikataa huu Laigwanan mpaka wazee walipokuomba sana?
Kiuhalisia swala la kuwa Laigwanan ni sio swala dogo kwa jamii ya Kimasai. Kwa sababu mimi ni mwanasiasa, niliona kwamba mwanzoni kwamba hili labda nikipata, na lazima kawaida mwanasiasa lazima awe na migongano hapa na pale. Kwa hiyo sasa nikaona kwamba kwa kuwa bado nipo kwenye siasa ningereserve, lakini wazee waliendelea kusisitiza kulingana na mienendo yangu, namna ninavyohudumia jamii, wakasema haitakuathiri. Lakini sasa na mimi baadaye, baada ya kuletea ile dumu la asali ikapelekwa kwangu, nikajadiliana na rika langu, nikajadiliana na wazee walionizaa ambao sasa wana umri wa miaka 90 mpaka 100. Baadaye wote wakakubali, wakasema kwamba huna namna ya kuepuka hili. Wakati baba yangu, marehemu baba yangu akiwa hai, nilitakiwa kupewa mwaka 2009 rungu, lakini baba alikataa, akasema kijana wangu bado mdogo, tumwache, na akatoa mtu mwingine wa boma letu pia, boma ya Shangai, ambaye alipewa kwa kipindi hicho. Lakini baadaye baba alikuwa hai, kwa hiyo na mimi nikajificha kwa mlango wa baba. Lakini baada ya baba yangu kufariki mwaka 2016, mchakato uliendelea, kwa sababu jamii inaangalia kwamba huyu mtu ni valuable au labda ni asset ndani ya jamii, anaweza akasaidia jamii kulingana alivyo na kwa mienendo yake na kwa namna anavyoishi na kila mtu, huyu anatufaa na inaonekana kwamba anaweza kutuunganisha kama jamii.
Kama ungekataa kwamba hautaki kuwa Laigwanan, kuna madhara yoyote ambayo yangekupata?
Ungekufa. Yaani hakuna madhara mengine. Wakishaleta lile dumu la asali wakaleta kwako ukakataa, vitu viwili, Mungu akikuhurumia unakuwa chizi, lakini inaweza ikawa kwamba ukafa moja kwa moja, kwa sababu huwezi ukakataa jukumu ambalo jamii limekupa na wameamini kwa wingi. Ndani ya jamii kuna vijana zaidi ya 80,000, lakini wewe peke yako umeonekana. Kwa hiyo ningeweza kupata madhara makubwa sana ambayo ipo associated na masuala ya kimila.
Labda baada ya kuwa Laigwanan sasa rasmi, itaathiri kwa vyovyote shughuli zako za wananchi, kwa maana kwamba za kibunge?
Haitaathiri chochote, kwa sababu ninapoenda katika masuala ya mila ninavua koti la kiubunge, nitaenda kama kiongozi wa mila, ambalo sasa nitaenda kushughulika na masuala yanayohusiana na mila za Kimasai. Lakini ninapoenda kwenye shughuli za kibunge nitaenda kutumikia kofia ya ubunge kama ilivyo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kiuhalisia haitaweza kuathiri kwa vyovyote, vyote viwili ninavyo, lakini hakuna ambacho kitaathiri kingine.
Kwa hiyo tutamtofautishaje Mheshimiwa Shangai yule ambaye hakuwa Laigwanan na huyu ambaye sasa hivi sasa anayezungumza naye kwamba rasmi ni Laigwanan?
Yeah, unaweza ukamtofautisha. Kikubwa ni kwamba nimepata cheo cha ulaigwanani ambayo sasa kiuhalisia ndani ya jamii ni heshima kubwa. Ni mtu ambaye nikisimama ndani ya jamii ya Kimaasai ninaonekana kama kiongozi wa mila ya Kimaasai ambaye hakuna mtu anayeweza kuninyooshea kidole. Hakuna mtu ambaye anaweza kunyanyuka labda kwenye kikao mnazungumza jambo fulani akakataa kila ambacho mnasema. Lakini pia nitakuwa mtu ambaye nitaonekana kwa lugha ya mtu ambaye nitatendea haki watu wote. Hata kama mna tofauti ya kisiasa, hiyo siasa inawekwa pembeni. Sasa tunasimama kwenye masuala ya kimila, huyu ni fulani, nina tofauti naye kisiasa, lakini katika swala la mila ana haki na lazima apewe haki yake, kwa sababu msingi wa Laigwanan ni kutenda haki. Na kiuhalisia tumeona malaigwana ni wengi ambao hawajatenda haki, Mienendo yao ndani ya jamii imeharibika. Kwa hiyo sasa mimi katika swala la Ulaigwana ni maana yake msingi wote wa Laigwanan ni kutenda haki na kumwangalia kila mtu katika jicho la yeye kama yeye na kumtendea haki kutokana na chochote kile ambacho unatakiwa kumfanyia.
Na kwa sasa unatembea na kifimbo kumaanisha kwamba ndio alama ya Laigwanan.
Yaani kiuhalisia nikienda kwenye shughuli za kijamii ambayo sasa mimi ninaenda katika swala la mila, nitabeba rungu yangu na nitaenda kushughulikia masuala yanayohusu mila nikiwa na rungu yangu. Lakini ninapoenda kwenye shughuli za kiserikali kama mbunge, nitaweka pembeni rungu yangu, lakini ile jina la Ulaigwana ninabaki nami, lakini rungu sasa kama ishara nitaweka pembeni kwa sababu ya kuweza kutekeleza majukumu ya kibunge.
Tumeeleza kwa mila na desturi, ili ukabidhiwe huo Ulaigwanan ni unapewa alfajiri sana. Kwa nini ni alfajiri sana?
Yes. Hiyo ni mila kwamba ni muda ambao bado hakuna chochote ambacho kimetokea ambacho kimeharibu siku. Na kwa kawaida ni muda ambao ng'ombe, kwa kawaida Wamasai wanaamini sana mifugo yao. Na ndio maana vitu ambavyo zinatumika wewe kukusimika kuwa Laigwanan ni vitu ambavyo vinatokana na ng'ombe. Kwanza ni tuseme ni samli pamoja na maziwa ya ng'ombe, ng'ombe ambaye amezaa hivi karibuni, ambaye amezaa kwa mara ya kwanza, pamoja na mavi ya ng'ombe ambayo ndio utachorua nayo kama alama, kwa sababu sasa ni swala la kimila na sisi tu kiuhalisia ng'ombe kwa Kimasai ni mali, lakini pia ni imani kwao. Kwa hiyo sasa, kwanza kitu unachokabidhiwa ni ng'ombe wote wa jamii ya Kimaasai, kwamba ni lazima uwasimamie na lazima uwalinde. Kwa hiyo sasa, ila asubuhi ndio ng'ombe wameamka, na Wamasai wana imani kwamba ila asubuhi wakati miale ya jua ndio inachomoka. Kwa kawaida miale ya jua inachomoka na tuseme imani pamoja na baraka za asubuhi, na ndio maana mtu unasimikwa asubuhi wakati jua bado halijawaka sana, lakini kuna miale ya jua ambayo jamii inaamini kwamba inakuja na baraka pamoja na amani. Yes.
Kwa hiyo kwa nafasi hiyo, licha kwamba ni mbunge, unaweza ukaishauri serikali kama Laigwanan.
Ndio inapotokea kwamba kuna vikao vya jamii au vikao vya Malaigwanani ndani ambayo vinafanya mazungumzo na serikali, kwa kofia ya Laigwanan nitatumia pia kuishauri serikali. At the same time nitatumia kofia yangu ya ubunge pia kuishauri serikali katika masuala yanayohusiana na sheria zetu pamoja na taratibu pamoja na sera za Tanzania.
Mipaka yako ya Ulaigwanan inaishia wapi? Kwa Tanzania nzima ama kwa jamii yako ya Ngorongoro peke yake?
Nikwambie Laigwanan anaga mipaka, ni Tanzania nzima. Nikienda Kiteto inajulikana kama kuna kesi ya Ulaigwanani inapigwa inaisha na inajulikana Shangai ni Laigwanan. Nikienda Simanjiro, ndani ya Tanzania Wamasai wapo wilaya 18 na mikoa 10. Kwa hiyo sasa hiyo kofia ya Ulaigwanan inaenda kote. Na ndio maana wakati siku mimi nasimikwa ilitakiwa watu katika wilaya hizo zote wahudhurie.
Ili upewe Ulaigwanan inazingatia umri.
Laigwanan anaweza akapewa hata kijana wa miaka 14 kwa wale ambao watalea vijana wenzao wale sasa ambao wanakuwa kuwa morani. Kuna Malaigwanani wa aina hiyo, kuna Malaigwanani ambao ni warika. Kwa mfano sasa tuseme leo kuna rika ndogo Nyangulo, kuna Kojenga, kuna Malaigwanani wa ukoo, kuna Malaigwanani sasa wa jamii kwa ujumla. Sasa mimi nipo kwenye level Laigwanani wa jamii, yani kwa jamii ya Kimasai kwa ujumla, yani wewe hauna cha ukoo. Sasa kuna wale wa ukoo, kwa mfano labda huyu ni wa Laiza, huyu ni wa Molel, huyu ni wa Lukumai, huyu ni wa Laitayo. Sasa mimi ni overall kwa ujumla kwamba wewe ni wa jamii kwa ujumla.
Siku ile watu walikuwa ni wengi sana, na asili ya Wamasai sifa ya kwanza ni nyama. Ng'ombe ngapi zilichinjwa na mbuzi ngapi zilichinjwa?
Wengi sana, wengi sana. Hata nyama zililiwa mpaka siku tatu
Siku tatu.
kabisa.